Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukirudi katika kipindi chenu kizuri mnachokifuatilia, kipindi cha Rauhun wa Raihan. Leo tutakuwa na maudhui moja muhimu kama unavyosoma hapo. Je, unamjua Sh.Khalfan Al-Esiry? Tutakuwa na dhaif karim jiddan ambaye atatukirimu, atatupa, atatutajirisha kwa ni mgeni wetu, si mwingine ni shekh wetu mpendwa kabisa Sh.Musallam Alkhaifi. Assalamu alaikum sheikhi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh, shekhi wa muallimi wa mufaqihi.
Allahu akbar. Vipi hali yako shekh wangu?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali nzuri na mubaraka alaikum kwa shahr Ramadhani. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah mwezi wema kwa Waislamu wote na kwa ndugu zetu wote walikuwepo popote pale duniani inshallah.
Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-amal sheikh.
Amin jamian ya rabbil alamin.
Bila shaka shekh wangu mpendwa, kwanza kabisa nikupe fursa ya kuweza kuamkia ndugu zako watazamaji.
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ayuha almushahidun, na nyote mnokaa kutuona na kutusikiliza, tunamwomba Mwenyezi Mungu akuleteeni rahma zake inshallah katika huu mwezi na akujalieni nyote katika wale aliowaghafiria inshallah dhambi zao zote na waingize katika pepo la juu kabisa inshallah taala.
Amin, amin, amin.
Barakallahu fikum.
Amin. Bila shaka shekh wangu mpendwa, leo tunamzungumza mmoja katika viongozi wetu ambao walikuwa ni mfano wa kuigizwa katika mambo mengi ambayo mpendwa mtazamaji atayafahamu kupitia wewe ambaye ulikuwa ni sahibu wake, ndugu yake, umesafiri naye, umemjua, mmefanya kazi pamoja. Kwa hiyo twende moja kwa moja katika mihwari ya mwanzo kabla tunapozungumzia Sh.Khalfan Al-Esiry. Mwenyezi Mungu amrahamu, amlaze pahala pema na amfufue pamoja na waja wake wema. Kwanza kabisa tukimzungumza Sh.Khalfan Al-Esiry kama ni kiongozi, Sheikh, ili utalianzia wapi inshallah?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi.
Nashukuru qanaa yenu Sheikh Rashid na Sheikh Ali nyote na wote wanaoshughulikia katika kazi hii nzuri ya da'wa. Jazakumullah khair kwa kunipa fursa ya kuzungumza leo, ingawa mimi sio katika ile yani kikao mliokuwa mnacho nyinyi, lakini hiyo ni mashaallah yani sijui Kiswahili kinanitaabisha kidogo, lakini kama mnavyotuona mnatufikiria uzuri.
Amin ya kuna tabu Sheikh.
Jazakumullahu khair.
Barakallahu fik Sheikh.
Hakika kwanza nimesema tulikuwa tunamzungumzia Sheikh Khalfani leo. Kuna vitu viwili lazima kwanza niambie jamaa wapate kuwa toka mwanzo tupate kujua.
Naam.
Kitu cha kwanza, kwa Kiswahili changu kidogo sio kama chenu Sheikh Rashid, kwa hivyo mtanisamehe, nitaingiza kidogo Kizungu, mara nitaingiza Kiarabu.
Ndio. Astaghfirullah.
Hatujaflah katika lugha yoyote sisi, kwa hivyo mtaniona naingiza ingiza katika huku na huku.
Astaghfirullah, antum dhalika Sheikh.
Kitu cha pili, Sheikh Khalfani rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a, ni tabu sana sisi kumzungumzia katika kipindi kimoja cha masaa mamoja au masaa mawili au matatu, haitoshi, kwani Sheikh Khalfani alikuwa mtu katika umma.
Naam Sheikh. Amin. Kabisa. Naam, kabisa.
Lakini tajaribu kila ninavyoweza kuzungumzia point zile zilizokuwa muhimu nilikuwa nimeishi naye toka nilipomjua mwaka 1995 mwezi wa 5, na kafa Sheikh Khalfan بالضبط 2015 mwezi wa 5.
Allahu akbar. Mashaallah.
Kwa hivyo بالضبط nimemjua Sheikh Khalfan miaka 20, walillahi alhamd, ingawa nilikuwa napendeza kuwa ni angebaki na sisi zaidi tukajifunza zaidi kutoka kwake, lakini amri ya Mwenyezi Mungu yeye anajua ni nini bora kwake Sheikh Khalfan.
Ndio. Naam. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kuja katika Sheikh, katika suala lako la mwanzo wa kuwa kiongozi na leadership, Sheikh Khalfan alikuwa anajulikana na watu wote, sio Omani tu wala sio Afrika wala sio katika nchi za Khalij, bali alikuwa katika nchi za Uingereza na nchi nyingine nyingi. Walikuwa wakimwita ili aende akawafundishe uongozi na leadership. Na tulikuwa tukisafiri sana, nakwambia kuwa mara nyingine mimi mwenyewe sijui nakwenda kwa nani, lakini baadaye nakuja kujua kuwa wale watu walikwenda kuwafanyia workshop au kuwafanyia training ni mawaziri wa nchi.
Mashaallah. Allah.
Yani inafika mpaka hiyo hadi just kuonesha vipi ilikuwa uongozi wake Sheikh Khalfan, na inatosha katika pointi zozote tuzungumzia, inatosha kuwa mfalme wetu aliopita mrehemu Qabus
Akbar. Naam, naam,
alimpenda Sheikh Khalfan akamchagua kuwa awe katika viongozi waliokuwa katika majlisi daula kama unavyojua, sijui kiti cha daula vipi tasema kwa Kiswahili, lakini katika viti vikubwa katika nchi, kwa vile alivyokuwa uongozi wake na alivyokuwa na hikma yake na alivyokuwa akijua vipi kunini.
naam, naam, naam. Fikra.
Naam. Kwa hivyo kaweza kuwachenji watu wengi katika kazini na katika marafiki zake, ingawa mara nyingi alikuwa akiniambia mimi Mselem, anasema mimi nimewachenji watu wengi, lakini wewe kuna fuse ndogo kwenye ubongo wako bado sijaweza kuifikia, kanishindwa kumchenji mimi. Ajui kama mimi ni sugu sugu bwana, nimeshindwa kuchenjiwa.
Subhanallah.
Na alikuwa katika ukiada yake alikuwa hodari wa kupatanisha watu. Alikuwa akipatanisha watu kazini, alikuwa akipatanisha watu majumbani, mtu na mkewe wamegombana, alikuwa anajua vipi kwenda kuwazungumzia na kuwapatanisha.
Mhm,
Alikuwa kwa kiada yake anaweza hata kuwaingilia, yani katika level yoyote, mpaka level ya watoto wadogo alikuwa anaweza kuzungumza nao akawarudisha nyumbani baada ya kukimbia nyumbani ya wazee wake.
mhm.
Yani nakumbuka moja katika kisa moja, mtoto alikuwa akishagombana na wazee wake, hataki kwenda kwa wazee wake, hawasikii.
Subhanallah. Mhm.
Wazee wakamwambia Sheikh Khalfani, turudishie huyu mtoto ukiwa unaweza. Akaenda kakaa naye, kitu cha kwanza tu alipozungumza naye akamwambia, mimi najua baba yako na mama yako wanakuona bado wewe mdogo. Akasema kweli. Wanakuona kuwa wewe hufahamu. Akasema kweli. Wanakukataza katika kile kitu unachokifanya. Anasema kweli. Anasema na kila unachokifanya wewe ni wrong, wanataka wao tu ufanye unavyotaka wewe. Akasema ni kweli. Hajawahi kumaliza yule mtoto akamwambia Sheikh Khalfan, miaka 20 nimeishi na wazee wangu hawajanijua, wewe katika dakika 2 ushanijua. Akamwambia mimi najua mushkila aliokuwa nao.
Mashaallah. Mashaallah.
Muhimu yani, alikuwa tabia yake level yoyote anaweza kuingilia akawarudisha watu.
Hikma.
Naam, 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 subhanallah. Kwa hivyo alikuwa anawarudisha watoto katika majumba yao. Alikuwa yani mathalan alipokuwa mkubwa katika PDO katika mambo ya safety aliletwa, mimi nilikuwa kabla yake kwenye safety, alikuwa mkubwa wa mambo ya urbanization, mambo ya mengine, alikuwa engineer, lakini kaletwa miaka 2 katika department yetu ya mambo ya usalama na usaha na environment.
Mhm. Ndio. Safety. Mhm.
Alipokuja tu kuingia kwenye department yetu, akawaambia jamaa wote, akamwambia sikilizeni, siku yoyote mtonikuta katika corridor au katika ofisi yangu au katika telefoni nazungumza na mimi nimehamaki, nikumbusheni tu niambie Sheikh Khalfan, mbona hivyo umehamaki?
Mhm.
Nitakupa riali 20 hapo hapo.
Allah, Allahu akbar. Allahu akbar.
Naam.
Aha.
Kwa hivyo kakaa miaka 2 na sisi mpaka kaondoka, hamna mtu kapata hata riali moja. Alikuwa hahamaki. Watu wamejaribu kutaka riali 20 daiman.
Subhanallah. Subhanallah. La taghdab, la taghdab, la taghdab.
Aiwa, alikuwa akisema daiman, anasema yani vitu sita vinaua uendelezo wa binadamu na kuwa mtu qaid na kuendelea na kupata manufaa.
Maendeleo yake.
Anasema vitu sita hivyo ni kuhamaki, kitu cha kwanza. Kwa hivyo alikuwa hahamaki.
Mhm.
Ni kulala sana, alikuwa Sheikh Khalfan halali sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Singine ndugu yetu Sheikh Ali alikuwepo kwenye studio leo hapa, anamjua. Alikuwa baada ya salat al-fajr akaenda kwenye baharini akisikiliza mawaidha, sio tu ya Kiislamu, hata mambo ya dunia. Alikuwa akiweka headphones zake huku anafanya walking baada ya alfajiri kwenye bahari, huku anasoma, hapotezi time.
Allah, Allahu akbar.
Uvivu, anasema uvivu hivyo hivyo, na Sheikh Khalfan alikuwa mtu wa mwisho kwa mvivu.
Mhm. Allah.
Kuregea, Sheikh Khalfan alikuwa kakazana, hana uregevu. Kuchelewesha kazi, kusema nitafanya kesho, Sheikh Khalfan anamaliza kazi zake siku ile ile, ikiwa hajamaliza halali mpaka azifanye kazi anazotaka.
Mhm.
Na kuogopa, yani kuna watu wengine kama Mselem sasa hivi akaambia Mselem, Sheikh Rashid nataka uzungumze na nini, naanza kutetemeka hivi kidogo.
Ndio. Mhm.
Yeye Sheikh Khalfan rahmatullah alayhi alikuwa haogopi, alikuwa akienda, ndio maana alikuwa
Nikuombe kitu kimoja Sheikh wangu, labda hayo uliyosema yarudie kwa haraka haraka, ili mtazamaji awe karibu nayo apate kuyajua.
naam. Okay, yani maadui ya maendeleo anasema Sheikh Khalfan, maadui ya maendeleo ni sita: kuhamaki, ghadhab, mzee, kulala, kulala sana mzee.
Mhm. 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 Ehe. Mhm. Mhm.
Hata alikuwa anasema nashangaa vipi mashababu kwenye weekend wanalala mpaka saa 9.
Mimi nikawa nacheka ndani kwa ndani, mimi nalala mpaka saa 11. Alikuwa anasema mimi nashangaa vipi sababu kwenye weekend wanalala mpaka masaa 9 asubuhi. Nikasema rahmatullah alayhi, msitaki kusema, naona kama nampiga mikuki mimi. Mimi nilikuwa nilala saa 11, mara nyingine astaghfirullah, unaogopa hata inaadhiniwa dhuhuri. Aliyekuwa hana weekend yeye.
Subhanallah.
Kwa hivyo anasema kulala sana, uvivu, kuwa mvivu, kuregea, tarahi.
Aha. Ndio. Mhm.
Okay, alikuwa anasema kuchelewesha kazi, yani mumatala na taswif.
Naam. Mhm.
Mumatala tafanya okay, kesho, kesho kutwa tafanya okay, mumatala na kuogopa alkhof.
Ndio. Mhm. Hofu.
Aiwa, yani kuna watu mathalan wanaogopa kusimama mbele za watu kuzungumza.
Mhm. Mashallah, mashallah.
Kuna watu wanaogopa kusema ukweli mbele za jamaa zao au za mabosi wao.
Mhm. Mm.
Kuna watu wanaogopa hata maendeleo, kuwa yeye mkubwa akipewa kile kiti sitoweza kufanya kazi, anaogopa toka mwanzo.
Ndio. Subhanallah.
Kwa hivyo ukiwa unaogopa hutowezi kufika, hutokifikia kile kiti, kwa unaogopa kukikalia.
Subhanallah.
Kwa hivyo vitu vingi hivi, vitu sita alikuwa anasema ni maadui ya maendeleo.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Na Sheikh Khalfan kama nilivyosema, inatosha kwa yeye alikuwa sio tu bosi wetu na kaidi wetu kwenye PDO, wala sio kwa watu wakubwa wakubwa. Nasema mpaka mfalme kamchagua au yeye ni kiongozi na kamchagua hivyo hivyo. Tulikuwa tunakwenda mahali kama nakwambia, anafanya ma workshop na kuja kugundua baadaye kwa wale waliohudhuria ni mawaziri, na mimi mwenyewe hata sijui mzee, wala hanaambii wala alikuwa hatakabbar akasema kwa mimi leo nimeenda kuwafundisha manini, abadan, na kuja kujua mie baadaye.
Allah, Allah. Subhanallah.
Yeye ananiambia tu tunakwenda kufanya workshop na kuja kugundua kwa wale waliohudhuria ni mawaziri.
Mashallah, mashallah. Allahu akbar, Allah.
Hiyo ndio ilikuwa leadership yake. Naam.
Tunapozungumzia taban mambo ya kuzungumzia hasa katika upande wa uongozi ni mengi sana, Sheikh wetu Musallam Alkhaifi, lakini pia tukienda katika nukta yetu ya pili ambayo katika kuhakikisha kwamba Sheikh Khalfani alikuwa anajipanga vizuri sana katika upande wa kumanage wakati au katika kudhibiti muda na wakati vile vile. Hili nafikiri muhimu sana ili tupate vile vile mafunzo kutoka kwako kupitia maisha ya Sheikh Khalfan Al-Esiry, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Naam, habari ya wakati na shaka hivyo hivyo mambo ya leadership inakutana, kwa sababu yeye Sheikh Khalfan alikuwa yuko pamoja, ni munadhim kweli kweli, alikuwa rahmatullah alayh hapitishi dakika.
Naam. Mhm. Mhm.
Alikuwa ukenda mtu tunatoka msikitini mara nyingine anamjia anamwambia Sheikh Khalfan, na shida fulani fulani, nitakuzungumza na wewe. Pale pale anaitokoa simu yake, anafungua kalenda yake, anamwambia ninao wakati kesho kuanzia saa 4:15 baada ya asri mpaka saa 4:30, au kitaka kesho kutwa mnayo saa 5:15 mpaka saa 5:30, au kitaka yani kalenda yake inakwenda kwa 15 minutes 15 minutes anamwambia chagua, na akishachagua, ukitaka kumkera Sheikh Khalfan akikwambia tuonane saa 7 ukamwendea saa 7 dakika 1, basi ushamkera.
Allahu akbar. Bidiqa. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuna jamaa rafiki yangu mara moja, mimi nilikuwa vipi, ninamjua Sheikh Khalfan, kwa hivyo akiniambia Mselem tukutane saa 4, saa 4 kasorobo niko mbele ya nyumba yake, nishapaki kwenye gari, lakini sipigi kengele kwa sababu ninamjua.
Allahu akbar.
Naitizama saa ikifika 4 bidhabt napiga kengele.
Mashaallah.
Kwa hivyo kuna mmoja katika jamaa zetu, mashallah, mashaikh, mtoto hodari yani, mara moja aliambiwa kama hivyo, akaenda, sikumbuki bidhabt, akaenda na dakika 5 zaidi.
Mashaallah. Eh. Eh.
Alisema vile alipomshambulia Sheikh Khalfan akamwambia, ananiambia Mselem, nilitamani ardhi pasuke niingie ndani nijifutike kwa vile ninavyoona nimefanya makosa.
Allahu akbar.
Anasema 5 minutes. Kwa hivyo hivyo ndio Sheikh Khalfan alikuwa akiifuata time zake, hapotezi time, hapotezi time.
Hmm. Hmm.
Unakwenda kwenye safari
Kumbe tunasema hapa Sheikh Msallam ya kwamba Sheikh Khalfan alikuwa anatembea na noti ambayo anaandika kila kitu kwa sekunde.
kwa minutes ndio anaandika kila kitu, program zake ziko kwa 15 minutes, kwa 30 minutes na hachelewi.
Ndio.
Hamna siku akakwambia tutaonana saa 7 akaja saa 7 dakika 1, saa 7 kishafika.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mzee, watu wanasema kama vile ni mapilot, yani kama ndege, hata ndege zinachelewa, yeye alikuwa hachelewi, rahmatullah alayhi.
Mhm. Mashaallah, mashaallah.
Alikuwa anakwenda na kama nilivyosema, ukitaka kumkera mchezee katika time yake, hapendi kabisa, kwa sababu ukichelewa wewe anachelewesha wengine, yeye na watu wengi wanamhitajia.
Subhanallah. Naam. Ndio.
Kwa hivyo ukichelewesha unachelewesha watu wengine.
Naam, naam,
Naam, naam.
naam. Miongoni mwa mambo muhimu kabisa ambayo tungeweza kuzungumza leo kwamba yani jambo hili linakwenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kwamba Muislamu ni mwenye kuzoea na mwenye kuzoeleka. Sheikh Khalfani hili nafikiri kuwa amelitekeleza sana, hasa tunapozungumzia Sheikh Khalfani anfaahum linnasi, mtu katika watu wenye kufaa sana watu, pamoja na kuwa alikuwa Amewazoea, yupo nao, akiwa nao, akicheka nao, akifurahi nao. Hili muhimu sana vile vile kulijua, kama ni hasa tunapozungumzia adduat na awam nas, watu wa kawaida wapate kulijua, ili vile vile ni kigezo na mfano kwa wao.
Naam, Sheikh Khalfan rahmatullah alayh, Sheikh Rashid alikuwa mtu uliokuwa ukimuona mara ya mwanzo unamuogopa, akishasema maneno mawili unampenda.
Naam, subhanallah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ukimuona tu unamuogopa kwa vile haia yake, lakini akishasema maneno mawili unampenda, inaondoka ule uogovu wote, unakuja mapenzi badala ya uogovu au unasema nini kuogopa.
Ndio, masha Allah. Naam,
Mimi nilipoonana naye mara ya kwanza ilikuwa katika PDO company, ilikuwa 1995 kama nilivyosema.
ndio,
Katika mwezi wa tano kulikuwa kuna mashruu mkubwa Neheda, mantaka kunaitwa Neheda, na kuna makaravani tu, kwa sababu ilikuwa kuna pipe kubwa la oil nataka kukusanyishwa na lile lilikuwa live. Yeye ndo akawa engineer ile project.
ndio,
Mimi nilikuwa sijui. Mimi nimepelekwa pale kwa mtu wa safety na mambo magari ya firefighting ya kuzima moto na nini, tukae standby. Ndio siku ya mwanzo nimeonana katika Mei 1995.
ndio,
Ilipofika wakati wa sala nikaingia kwenye caravan, mtu aliyotusalisha nikamwona mtu na mandevu marefu na manini, mashaallah, akatusalisha pale magharibi, alafu akageuka aliposoma dua, na kama nilivyokuambia, alipogeuka heba yake imeniingia hofu mwilini, lakini aliposoma ile dua tu pale pale nikahisi raha nilikuwa sijawahi kuhisi kabla, kwa ile dua yake.
Allahu akbar.
Kumaliza tu pale tukaamkiana, unatoka wapi, jina lako nani, unafanya kazi gani, ndio tukajuana 1995. Basi siku ikawa mafrudh pale ni karibu na Nizwa, mafrudh mimi nirudi Fahud nipande ndege ili niende Maskati. Akaniambia Mselem, mimi nakwenda hivyo hivyo kesho mwisho wa shift yangu, na wewe unaondoka unakwenda Maskati, kama unataka tufatane kwenye gari kwa sababu utakwenda Fahud, hata uende kwenye airport, hata upande ndege, hata ufike, mimi nitafika kabla yako.
Ndio,
Nikamwambia Sheikh, hadhi yani fursa adhima, bismillah, nitakwenda na wewe.
Ndio,
Basi nakumbuka nikapanda naye gari. Sasa kwa kwenda, kabla ya kufika ile tani ya Nizwa, naona kaingia mkono wa kushoto. Kuingia mkono wa kushoto, mimi naijua njia, mbona kaingia mkono wa kushoto kwenye magargara kama desert, hii sio njia.
Naam,
Nikamwambia Sheikh, mbona maaleshi, yani naona kama hii hali njia shortcut. Akaniambia Mselem, la, sio shortcut, kuna watoto na nadhani ni watoto yatima mabedui, asema maisha yao hawajaona bahari.
Allah, Allahu akbar. Subhanallah, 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 subhanallah. Muombe dua Sheikh, muombe dua. Mwenyezi Mungu amrahamu, amlaze pema, amfufue pamoja na wema Rabbal alamin. Naam, naam Sheikh, naam, naam.
Rahmatullah alayhi.
Naam Sheikh.
Tena akawachukua watoto wadogo, sikumbuki miaka yao, lakini na shaka mkubwa wao labda alikuwa miaka 12 labda, na wengine wadogo zaidi watatu.
Ndio.
Akawachukua kwenye gari, anasema Mselema, hawa watoto hawajawahi kuona bahari maisha yao.
La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo mimi nawapitia sasa hivi, nitawachukua nyumbani kwangu kwenye shift yangu niwapeleke baharini.
Allahu akbar. Allah.
Nikaona haya kuwa mimi watoto wangu nakaa baina mimi na baharini dakika 2 siwapeleki. Sheikh Khalfan ameenda kuchukua watoto, walikuwa hawajui wala simjui watoto wa nani wala nini.
Subhanallah. Subhanallah.
Kwa nikasema toka siku ile, siku ya mwanzo nilipomjua, nikasema huyu mtu sio mtu tabia, huyu mtu sio kama sisi.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Basi hivyo ndo alikuwa shekh wetu. Akawa yani daiman yeye ni mtu wa kila kitu katika yake ndichokifanya kitu cha wema. Halafu kitu nilomlahadh, alikuwa kabla hatujasafiri hajapanda gari, kabla hajapiga nini yani petroli tukaanza kuondoka, kitu cha kwanza alikuwa akifanya akimpigia simu mama yake.
Naam.
Hii darsi ya pili, hatuondoki kwenda popote kwenye gari, hata ninapokwenda mimi kumchukua, akishapanda tu kwenye gari anapiga simu kwa mama yake, mama, mimi nasafiri na kwenda mahali fulani, niko na Mselem, tuombee dua.
Allahu akbar. Allah.
Mama yake anaanza kutuombea madua pale mazuri mazuri, Mungu akuhifadhini, Mungu akuleteni kwa kheri, Mungu hamna siku tumeondoka kabla hajafanya hivyo.
Allahu akbar. Naam.
Kitu cha kwanza anapiga simu mama yake, anamwomba ruhusa na ambao mama yake alikuwa yuko Ibra na yeye yuko Maskati, lakini still anamuaga mama yake.
Allah. Naam. Ndio.
Hiyo kitu kingine kwa Sheikh Khalfan alikuwa akifanya, na alikuwa daima hamrudishi mtu.
Ndio.
Yani tuko kwenye gari mangine tunakwenda, napiga simu, nazisikia simu Jamaa anamwambia naam, naam, sisikie anasema nini, lakini ninajua mwisho, kwa sababu anaambia okay, niletee account number yako. Nishajua anafanya nini, niletee account number yako.
Allahu akbar. Allah,
Ina maana Sheikh Khalfani pale pale anamhawilia pesa mara moja, na sio mara moja tu, lakini mimi nazijua kuna kijana mmoja na shaka alishindwa na madeni akafungwa, alinipa mimi cheki niende polisi nikailipe juu ya yule kijana apate kutolewa, lakini alikuwa hataki ajulikane kwa yeye ndo aliotoa ile cheki.
Masha Allah. Allah,
Kwa hivyo kabidi mimi ndo nipeleke.
subhanallah.
Kuna mambo mingi mara nyingine msikitini tunahitajia kitu, alikuwa mkono wake mweupe daiman hamrudishi mtu, daiman hamrudishi mtu.
Naam. Allahu akbar.
Na subhanallah, katika mambo mema mengine alikuwa nayo Sheikh Khalfani ni ukikaa naye, kila mmoja alikuwa akakaa naye anajifikiria kwa yeye ndo mtu rafiki yake mkubwa wake.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kila mmoja ukimsikia alikuwa anakwenda.
Na hii Sheikh Msallam nafikiri inakwenda sawasawa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoa khutba yake, alikuwa anazigawa zile mtazamo wake au miono yake kwa watu wote, hadi kila mmoja nadhani kwamba yeye anatazama na Mtume zaidi kuliko wote.
Naam, alayhi salatu. Naam, naam, hata masahaba walikuwa hivyo hivyo, wanasema kwa wao wakifikiria kwa wao, kila mmoja anakaa na Mtume alikuwa akijihisi kwa yeye ndo karibu zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine. Na Sheikh Khalfani kaitabaki hiyo sunna bihadhafiriha, kwa sababu mashababu, mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nikijiona ndio mimi mukarrab kwa Sheikh Khalfani kuliko wote, lakini baada ya kufa Sheikh Khalfan rahmatullah alayhi, nikaanza kukaa na wale jamaa, tukafanya muhadhara, tukamkumbuka Sheikh Khalfan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kila mmoja alikuwa akijihisi kwa yeye ndo alikuwa karibu zaidi na Sheikh Khalfan, akaanza kusema mimi nimefanya hivi na Sheikh Khalfan, nimefanya hivi, nilikuwa nikijihisi.
Hadi ukawa na wivu. Allahu akbar.
Kwa hivyo alikuwa kila mmoja alikuwa naye kimhisisha kwa yeye ndo akrab wahid ila qalbi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndio.
Vile vile kuna kitu muhimu hapa nimekumbuka, Sheikh Msallam, kama labda utakuwa nimekuatia kwa kheri, swala zima la kwamba msikiti wake ulikuwa na mvuto fulani kupitia hotuba zake mbalimbali Sheikh Khalfan Al-Esiry, au labda hii utazungumzia katika upande wa mambo ya dawa.
Kwa hiyo ndio hiyo hiyo tunaweza kuzungumzia mambo ya dawa. Sheikh Khalfan alikuwa akiingia kwenye nyoyo za watu wote.
Ndiyo,
Alikuwa hata katika hutuba zake akizungumzia mambo yanayotokezea na mambo ya ukweli, na anawapa watu yani mafunzo ya kufata ili wapate kufaulu katika dunia na akhera. Yani mashabab wengi, hata watoto wangu mimi walikuwa mara nyingine na mimi walikuwa wanasema baba, si tunampenda Sheikh Khalfan zaidi kwenda kwake kumsikiliza kuliko wengine.
sawa. Mhm, ndiyo,
Na shaka ilikuwa tana mimi hivyo hivyo, hawapendi kumsikiliza mimi
Khut- khutba za Ijumaa hizo,
wa khutba za Jumaa alikuwa anapenda watu wanatoka mbali na mbali, kwa sababu khutba zake zilikuwa practical kama unavyosema.
masha.
Na yeye mwenyewe Sheikh Khalfani, nini kinombainisha baina yeye na wengine?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ni yeye alikuwa akiyafanya anayoyasema.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Alikuwa yeye akikwambia fanya kitu fulani, basi ukae kujua kwa yeye mwenyewe kishakifanya, sio kama sisi wengine, lima takuluna ma la tafalun, tunasema lakini tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa atughafirie kwa tunasema mengi sisi wenyewe hatuyawezi, lakini Sheikh Khalfan alikuwa practical kwa kila kitu anachokisema, anachokwambia, kama alivyosema mwanzo, akikwambia kuna maradhi masita yabaidishe kwa kujua hana ya maradhi.
La ilaha illa Allah, sallallahu alaihi. Subhanallah, subhanallah.
Akikwambia ewa ondosha vitu vitatu, lete vitu vitatu, ukae kujua yanavyo vitu vitatu. Kwa hivyo katika dawa Sheikh Khalfan alikuwa yani fukahi, alikuwa akifurahisha watu, alikuwa akizungumza lugha mbalimbali.
Ndiyo.
Akiona tu mtu kana nilivyokuambia, ukimuona mwanzo unamwogopa. Hata watu walikuwa sio Waislamu wakimuona tu mara ya kwanza wanamwogopa, lakini baada kidogo akishaanza kuzungumza lugha yao ana break ile wanasema wana break the ice, kama wazungu wanasema wanavunja barafu sio nini, inakuwa pale pale jamaa anaburudika akianza kumsikia kwa anazungumza kwa lugha yao.
Naam. Mhm, mhm.
Kwa hivyo Sheikh Khalfan kila tunapokwenda alikuwa akizungumza wao.
Naam.
Sheikh Khalfan mambo yake ya dawa ilipofunguliwa tu mathalan
Samahani, samahani kidogo Shekhe Msallam, samahani kidogo hapa, kuna ukweli gani kwamba Shekhe, au labda nikuulize kwa namna nyingine swali, Shekhe Khalfan alikuwa anazungumza lugha ngapi?
Sheikh Khalfani ninavyojua mimi, wallahu taala aalam, alikuwa anazungumza zaidi ya lugha 27. Alikuwa anazungumza 27, zaidi ya 27, lakini sio zote alikuwa anazijua 100%.
Lugha 27. Mhm.
Yani nyingine alikuwa anazijua ile kama kuamkia, kumfurahisha mtu, kuvunja ile ni kumuonesha kwa anajua, lakini kuna lugha tano alikuwa anazijua juu chini, na sikumbuki bidhabt lugha hizo, lakini definitely alikuwa anazungumza Kizungu, anazungumza Kiarabu, anazungumza Kifaransa, Na lugha mbili nyingine sikumbuki, Kinyarwanda au kwa nini, Kiswahili بالضبط, naam.
Ndio, ndio. Mhm. Kiswahili. Naam.
Na kuna lugha tano alikuwa 100% anazizungumza fluently, na nyingine alikuwa anajua baadhi ya maneno na hivi na hivi.
Mashaallah.
Kwa hivyo yeye alikuwa akivunja ya nini kwa kuzungumza watu malugha yao tunapokwenda yani.
Ndio, ndio. Naam. Tukamilishie katika upande wa dawa Sheikh Msallam, tukamilishie katika upande wa dawa, muhimu sana hili.
Na naam. Ewa, kwa hivyo kwa upande wa dawa yeye alikuwa kama nilivyokuambia, haiba yake ilikuwa inaogopesha watu, lakini kwa sababu ya mazungumzo yake na ufukaha wake alikuwa akiwavutia watu wengi. Yani nitakupa mithali, mara moja alikuwa Holland, akawa kashika kama hii picha yake, kashika na kila anapokwenda na mama yake na fimbo yake, akaenda kwenye madarasa ya Shell, mahali panaitwa Lowenhorst.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kibibi kizee alikuwa anasafisha pale kwenye matam, mahali wanapokula watu.
Mhm.
Kibibi kizee maskini kumuona Sheikh Khalfani vile na mandevu na fimbo, kikaogopa kile kibibi.
Mhm. Aha.
Akamwendea Sheikh Khalfan pale pale, akaanza kuzungumza naye lugha ya Kidachi.
Allahu akbar.
Mzee akafurahi yule bibi, akamwambia mzee, sasa hivi mimi nitakuuliza swala, wewe mtoto mdogo, sio mzee kama mimi, kwa nini umekamata hiyo fimbo?
Aha. Aha. Aha.
Sisi tunakapa fimbo kwa sababu tu tegemee tunapokwenda. Wewe ni kijana kweli, mandevu marefu, lakini kijana.
Aha.
Akasema mimi nitakwambia kitu. Akaambia niambie. Akaambia si Jesus alikuwa na fimbo na Musa hivyo hivyo, wakaambia nenda kawavute hawa mbuzi wa Maisraeli uwarudishe katika njia sawa kwa fimbo yako.
Aha. Aha. Allah, Allah.
Akasema ndiyo. Akasema basi na mimi nimekuja na fimbo yangu, hawa Waomani wanasoma hapa wote, nikiwaona watataka kwenda pembeni hivi na hivi, nawarudisha kwa fimbo yangu. Basi yule bibi akampenda Sheikh Khalfani, ikawa anapewa special special treatment toka siku hiyo.
Mashaallah, mashaallah.
Na kuna historia nyingine, mara moja tulikuwa naona kama hivyo, mashaallah. Hii tizama hiyo picha sasa hivi, yuko Scotland hapo England, na sisi sote na mimi juu yao tukaenda England nini, tunavaa kama wao, lakini tizama Sheikh Khalfan mashallah alayhi, wote Waomani wanavaa suruali, tunavaa makoti, lakini yeye hakubali isipokuwa avae kanzu yake na amama yake na fimbo yake.
Eh, ndio. Naam. Ehe. Sunna.
Eh, naam, anapokwenda. Na hii inawatisha watu.
Masha.
Mara moja ilikuwa inasemekana kwenye metro ya England, ilikuwa anashuka kwenye ile escalator, ile ngazi, unajua zinashuka kwa umeme, kwa kaharaba.
Ndio.
Sasa kasimama na fimbo yake na kanzu kama hivyo ulivyomuona.
Eh.
Ilikuwa kuna jamaa chini diamond pale wanapiga magita, wanaimba, wana nini, wapate kuwarushia vipesa kwenye kofia zao wanaweka chini.
Ehe.
Sasa yule jamaa alikuwa anaimba nyimbo yake Kizungu, alipoanza kumuona anaona kanzu kwanza, alafu anaona fimbo, akaona alafu mandevu marefu, alafu akaona amama, akatoa macho yule jamaa akashtuka, akamfikiria ni Jesus, akamfikiria ni Nabii Aiwa, anafikiria ndio leo nakufa, akaja kumchukua.
Ehe. Ya Isa alayhi salam.
Basi pale pale kaacha gitaa lake, akaanza kumnyanyua mikono, anamwambia Sheikh Khalfan, anamwambia Jesus, please take me Jesus. Anaambia nichukue Nabii Isa, nichukue. Nasikia anamfikiria Nabii Isa. Yaani hiyo moja katika nini? Mashallah alayhi alikuwa ana fukaha.
Naam. Naam.
Mara moja tulikuwa kwenye ndege katika business class.
Eh.
Taban business tunapewa na makampuni na manini wanatubukia, lakini Sheikh Khalfan alikuwa daima mutawadha, sema kuwa kampuni tu wanatubukia ndege.
Naam.
Basi kuna mtoto mmoja wa kike alikuwa na ndege na shaka sijui ilikuwa Etihad au ilikuwa nini, ndio daima tulikuwa tukienda Jordan alafu Libya.
Mhm. Mhm.
Basi kuna mzungu mmoja akamfokea sana yule mtoto wa kike mpaka akalia, na shaka aliomba kitu akapelewa kitu chingine, akahamaki yule mzungu, akaanza kumtukana yule na nini.
Mhm. Subhanallah. Mhm.
Basi anarudi akatupitia sisi pale mbele, Sheikh Khalfan akamwambia njoo njoo njoo. Pale pale akaanza kumpiga dawa, akaambia usisikilize maneno ya watu kama hawa, walikuwa demotivator, wanavunja watu, wewe unafanya good job.
Mhm.
Alafu Sheikh Khalfani alikuwa na vikadi vyake anavichukua, upande mmoja kimeandikwa good job, upande wa pili kimeandikwa you are a star, yani wewe ni nyota, alafu ina nyota tano.
Allah.
Unasikia kama kuna watu wamembeba mtu wanamrusha juu hivi, yani kama umeshinda wewe, you are the best, yani wewe ni mtu mzuri.
Allahu akbar. Naam. Ndio.
Anatoa ile kadi akampa, akamwambia yule msichana, akamwambia wewe ni unafanya kazi yako nzuri, usisikilize maneno kama haya ya negative na keep on your job yani.
Ehe. Allahu akbar.
Basi yule mwanamke subhanallah, ikawa kila tukipanda ile ndege Etihad akiwepo, sisi tunakuwa sio business class tu, tulikuwa first class.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani tulikuwa daima first class. Yani hiyo ni Sheikh Khalfan ilikuwa daima kila mtu anajua. Alafu mimi nitakupa mithali ya dawa vipi kani change mimi nilivyokuwa na baada ya kumjua.
Mhm.
Ilikuwa tupokifanya kazi PDO, kila lunch tunakwenda kwenye matam moja pale karibu na mahali unapajua pale Qurum panaitwa CCC.
Ndio.
Sasa siku hiyo tumetoka kwenye ile restaurant, tunarudi PDO, ilikuwa kuna duka moja la nguo za wanawake kwenye building moja karibu na pale.
Naam. Eh. Mhm.
Nikamwambia Sheikh Khalfan, kwa hisani yako tunaweza kwenda kwenye ile building kabla hatujaenda kazini kurudi. Akasema unataka kufanya nini?
Mhm.
Nikamwambia kuna mwanamke mmoja anauza nguo pale za wanawake, sister zangu dada zangu walikwenda, akaanza kuwafokea, anaambia nyie, tizama, hamtoi manyusi, mnavaa maabaya, sijui mna nini, mpaka mtakimbiwa na ume zenu.
Eh.
Yani anawapa dawa muake, sio Kiislamu. Mimi zama zile ilikuwa sarahatan hamaki sana, nilikuwa nataka kwenda nikamshikishe adabu zake kama wanavyosema.
Eh. Eh.
Sheikh Khalfan akaambia unataka kwenda kufanya nini? Na sisi tunakwenda kwenye gari yake Sheikh Khalfan.
Eh.
Kabla hatujafika kwenye gari nikamwambia twende kule. Nikamwambia nitakwenda kumshikiza adabu. Hana adabu, tizama anavyo kuambia wanawake vipi? Anataka kuwaharibu wanawake yani. Eti watoe nyusi, si watoe nini, bila aksi baada ya kuambia nini. Kwa hivyo twende tukampe adabu yake. Akasema nenda mwenyewe. Alafu huyo akaendelea kwenda kwenye gari. Dah, pale pale nikasema leo nimemkera Sheikh. Tukienda kidogo kidogo, mimi sina gari, maana nimekwenda na gari yake. Ikabidi nimfuate.
Eh.
Nikaenda mpaka kwenye gari hajasema kitu. Nikaenda nikapanda ile gari, kupanda tu gari, nikanyamaza kimya, nikasema Sheikh leo sio kama vile kakadhibika au kanitukana, kaniambia tu nenda peke yako.
Eh.
Pale pale akaniambia Mselem, sikiliza. Anasema kuna msichana mmoja kwenye moja katika makampuni makubwa ya Omani, alikuwa anajulikana katika, yeye ni mkubwa ile department, wanawake wote walikuwa chini yake wavae hijab na wote hakubali, alikuwa anauchukia Uislamu, alikuwa anakunywa pombe, anavuta na masigara.
Eh. Mm. Ndio. Subhanallah.
Mimi nikamwambia jamaa zake, nimesikia kwa kila Alhamisi wanakutana au Ijumaa kitu kama hivi kwenye nyumba ya mzee wake. Nikamwambia nialikeni mnapokutana na mie nije, maana walikuwa hata jamaa zake wanashtaki kwa mambo yanatokezea yani.
Mhm.
Akasema nikienda siku ya kwanza kwenye mlango, kanifungulia mlango, kabeba gilasi hivi hapa kwenye hichi kidole kuna sigara na kakamata nini gilasi ya pombe.
Mhm. La hawla quwwata illa billah.
Anasema akanifungulia mlango akaniambia, oh, you are the charming boy I was told about.
Eh?
Anamuita Sheikh Khalfan boy, anaambia wewe ndio nimesikia charming boy.
Charming boy.
Akamwambia Sheikh Khalfan, you bet, mimi ndio yeye. Anasema Mselem alikuwa nikikaa maneno machafu anayosema hata mbele za wazee wake, ingelikuwa wewe ulikuwa ushaua au ushajiua ushatoka.
La ilaha illa Allah.
Lakini anasema mimi nimestahamili, anasema muda mrefu kidogo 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 kidogo, anasema mpaka mwisho huyu msichana Mwenyezi Mungu kwa fadhili yake, sio kwa yeye, anasema kwa mimi, kwa fadhili yake huyu mwanamke sasa hivi kashika dini, bilaks wote walikuwa wanafanya chini yake wamekuwa sasa hivi mutahajibat, wanafanya mambo ya kheri mengi mengi makubwa.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa akaniambia Mselem, tizama unataka kufanya wewe na nilivyofanya mimi, ipi ndio sawa?
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mhm.
Akanipa darsa kubwa toka siku ile, kuwa mtu sabr na kwa wema, kama Waswahili wanasema maneno mazuri humtoa nyoka pangoni, au yeye alikuwa na maneno mazuri alikuwa na maneno mazuri mashaallah alayh, yani na kila tunapokwenda, yani alikuwa yeye hamu yake kuwaingiza watu kwenye dawa.
Kabisa kabisa. Ndio. Naam, ndio.
Mara moja alinijia bosi wangu kule PDO, mzungu mmoja, akanambia Mselem, huyu Sheikh Khalfani ni binadamu au jini?
Mhm. La ilaha illa Allah.
Nikamwambia Sheikh, nikamwambia kwa nini, kuna nini?
Aha.
Akasema ya kila ninapokwenda yupo, kila ninapokwenda yupo. Anasema mwisho nimechukua baba yake na mama yake mke wangu wamekuja Omani kutembea, nimewachukua mahali panapoitwa Wahiba Sand au desert, kwenye michanga huko mbali, wanaita Rimal Sharqia sasa hivi.
Aha. Aha. Bidia.
Anasema katika
Takriban kilomita ngapi kutoka Masjid Sheikh Mselem ili mtazamaji apate kujua?
na shaka labda katika 150 tu 200, I don't know, ndani kwenye desert kiasi kilomita 200 masaa mpaka ufike, na lazima uwe na gari iliyokuwa 4x4, yani ndani ndani kwenye michanga.
Mm. Naam. Mbali, naam. Ndio. Ndio. Aha.
Anasema nimewapeleka kule wapate kidogo kuona difference kwenye madesert na nini. Anasema kidogo nimefika nimekuta katikati kuna Waamerika matourist wako wamekaa duara na huyu Sheikh Khalfani yuko katikati katikati yao anawasemesha, Anawaambia nini faida ya amama, unaweza kutumia ka kafan, unaweza kutumia ka kamba kutoa maji kwenye visima, unaweza kutumia kumfunga mtu akiwa kaumia mkono au nini.
Mm.
Kasema mambo mengi, habari hii ya mama tu anaivaa ndivyo anaitumia, na jamaa wote wamefurahi wa Amerika.
Allahu akbar.
Nikamwambia huyu ni binadamu, sio jini.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini yeye alijitahidi, na sisi ndio tulikuwa tunajiona daima mashuhudini, hatuna time.
Allahu akbar. Yeah.
Alikuwa anajua Naam.
Subhanallah. Naam. Sheikh Khalfan na vijana hasa hili vile vile ungepata kuzungumzia kidogo Sheikh wetu Msallam. Sheikh Khalfan alikuwa karibu sana na vijana, hasa alikuwa anahusisha baadhi hasa ya baadhi ya misafra au rahalat kama ni picnic kutoka na vijana, ili ahakikishe kwamba dawa vile vile inawafikia vijana.
Naam, Sheikh Khalfan alikuwa daima akitoka na vijana na alikuwa hamrudishi mtu akimwalika. Utamkuta mara nyingine yuko Alqurum pale kwenye bahari, kazunguka na vijana wadadei na sehdhabi wanampenda, anazungumza nao.
Mm.
Alikuwa anawajua vijana, anajua vipi kuwaingilia, kama anavyosema yeye alikuwa akistahimilia, alikuwa hana mambo kama yale kwa mtukana mtu kwa sababu anafanya hichi au anafanya hichi, la, alikuwa anakaa nao muda mrefu, anawafikishia dawa yake na wakawa wote wanampenda.
Mm-hmm.
Kila anapokwenda utamkuta yuko.
No.
Halafu alikuwa akifanya rahalat kwenye basi, anawachukua vijana hata walikuwa hawawezi kulipa pesa nyingi, anaenda kufanya itikafu kwenye msikiti ambalo yeye alikuwa anaweza kulipa akakaa kwenye mahoteli ya five star, lakini anajua wale vijana hawawezi, kwa hivyo anawafuata wale vijana wanakwenda kufanya itikafu kwenye msikiti, anawachukua.
Ndio,
Hata nakumbuka alikuwa akiwafundisha kwenye basi njia refu mpaka Maka, unajua kiasi 2500 kilometers inachukua 2 days kufika.
ndio, ndio.
Ile time yote alikuwa akiwafundisha, na alikuwa akiwafundisha hikma. Yani nitakwambia mara moja, mathalan kwenye boda ya Saudia ilikuwa time tukipata mushkila, jamaa wanatuchelewesha. Ukifika wakati mara nyingine ka wakati wa magharibi, wanasema ngojea mpaka wamalize kufuturu, wamalize tarawih, wanakuweka wanaweka magari.
Naam,
Ye Sheikh Khalfan kwa hamaki, sisi tulikuwa tukihamaki, tukigombana nao tunacheleweshwa zaidi. Yeye nakumbuka Sheikh Khalfan mara moja alipokwenda kwenye dirisha pale, wakamwambia bwana, itabidi ungojee kiasi masaa matatu manne hivi, kwa sababu sisi tuna kazi tu. Sheikh Khalfan akamwambia jamaa wengine washakamika, akamwambia bwana, ma mshkila, hatuna haraka kabisa, hatuna haraka sisi tunakwenda kwa Mwenyezi Mungu kumwabudu, na hii safari yetu yote ni ibada, ma mshkila.
ndio. Mhm.
Akamwambia shabab, yale ma sleeping bag yako wapi? Unasikia? Anaambia kwa Kiarabu, ma sleeping bag yako juu Sheikh.
Aha.
Kaambia Allah, shusheni, tutakaa hapa vibarazani tupumzikeni mpaka jamaa warudi. Jamaa be, mnafanya nini? Sasa sisi tuna haraka, tumechoka, tumekuja kutoka Omani kiasi kilomita 1500 tumefika hapa, zimebaki nyingine nusu, na hatuna haraka, lakini tumechoka, tunataka kupumzika. Kwa hivyo mtusame, tutalala hapa na sleeping bag zetu, mkishakuwa tayari tuamsheni, tutuje pale pale. Kaambia njoo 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 njoo, hivi hapa pasipoti zenu, ondokeni, msilale hapo. Mzee, subhanallah, alikuwa yani hivi Sheikh Khalfan alikuwa hikma na alikuwa akiwapenda mashababu na shababu wanampenda kama nilivyokuambia, yani ilikuwa mimi yani hata watoto wangu walikuwa wanapenda kwenda naye Sheikh Khalfan, na katika mashekhe wanasema tunampenda kumsikiliza ni yeye kwa sababu anajua vipi kuwaingilia vijana na watoto.
Hikma. Naam, ndio. Swali ambalo tunaweza kuliuliza shekhe, nani hakumpenda Sheikh Khalfan?
بالضبط. Subhanallah, na chaka shetani hampendi.
Swala la atafaul Sheikh, kwamba Sheikh Khalfani alikuwa bila shaka ni binadamu kama wanadamu wengine, akipitia changamoto za maisha na hili na lile, mara hivi mara vile. Wadawamu lhali min almuhal, hali kudumu katika hali moja haiwezekani. Hivyo Mwenyezi Mungu amejaalia, wa tilka alayamu nudawiluha baina nas, ni mzunguko wa hili na lile, mara furaha, adhaka wa abka wa hakadha. Sheikh Khalfan Al-Esiry, samahani, alikuwa daima na abada mtu mutafail ambaye anaona kwa mtazamo mzuri huko mbele kwamba kesho kutakuwa kuzuri, kesho itakuwa faraja, kesho kadha. Hili unazungumziaje Sheikh Musallam Alkhaifi?
Naam, Sheikh Khalfan alikuwa daiman anaweka matarajio mazuri mbele, wala hakubali umwambie matarajio mabaya.
Ndiyo, subhanallah.
Anakwambia hata mara nyingi anakwambia ukitaka kutizama ufaulu, Mwenyezi Mungu katika surati Yasin anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna ashabal jannati alyawma fi shughlin fakihun. Kama anasema ukitaka kuona kuwa wewe umepasi, jifikirie kwa tayari uko kwenye pepo. Alyawm, leo, sio halafu utaingia peponi, ushaingia peponi.
Allah
Jitizame kuwa wewe uko pepeni vipi. Na mimi nilikuwa Sheikh, subhanallah, aksi yake, kwa sababu mimi nilikuwa kazi zangu za mwanzo mambo ya kuzima moto.
Allah,
Kwa hivyo daima tulikuwa tukiambiwa kutizama mabaya yanaweza kutokea, tukae tayari.
Ndio.
Yeye Sheikh Khalfan alikuwa daima anatizama mazuri yanaweza kutokea. Kwa hivyo tulikuwa baadhi marati mimi na yeye tunagongana, yani alikuwa mara nyingine kwenye meeting tunakaa, anasema tunataka kufanya program hii na hii na hii na hii, pale pale mimi namwambia Sheikh, lakini ikitokezea hivi na hivi, anaambia Mselem, hebu kwa hisani yako kofia nyeusi iliyokuwa kwenye kichwa chako ivue, sababu siku za mwanzo sikujua. Naambia Sheikh, kofia yangu si nyeusi. Mbele za jamaa hataki kunifadhihisha, tumekaa na jamaa wengine, lakini alafu nikafahamu nakusudia usiweke mafelia nini kwa kimwambia vipi mara naambia Sheikh, vipi sasa tukifail?
Naam. Allahu akbar.
Na yeye ananijibu anabtasema, anasema na vipi tukipasi?
Aha, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kitu chochote anafikiria vipi tukipasi kitakuwa, afikirii vipi tukifeli. Daiman yuko positive na subhanallah, yani mpaka siku zake za mwisho yuko taabani, yuko kwenye kitanda anakaribia mauti, lakini nikienda kumtembelea anasema Mselem, jitayarishe, nataka kushuka uwanjani.
Naam, naam. Ndio. Allah yarham. Masha Allah, Masha Allah. Mimi nakumbuka katika maradhi yake ya mwisho Sheikh Mselem nilimtembelea Sheikh Khalfan Al-Esiry, na ilikuwa hakika alikuwa kama vile anaona kwamba bado atakuwepo katika dunia hii.
Sema
Alikuwa anapanga mambo, utafikiri kama subhanallah taala atainuka, atakuwa mzima, atafanya kadha, atafanya kadha, bal alikuwa katika jambo muhimu sana ambalo nilizingatia kwake ni kwamba alikuwa daima anamwambia Rabbi, hatujakuabudu haki ya ibada, tusamehe machache, tusamehe mengi na tukubalie kwetu machache, pamoja na kazi kubwa aliyoifanya.
naam, Sheikh Khalfan mpaka siku ya mwisho hajapumzika.
Naam,
Yani tukizungumzia sasa hivi mpaka siku zake za mwisho, yani kuna upande mmoja alikuwa anatuonesha na nashaka alikuwa anataka kutuburudisha sisi, lakini mimi ukiniuliza moyoni mwangu, subhanallah, nilikuwa ninahisi kama alikuwa anajua siku zake za mwisho, lakini yale yote alikuwa akituambia, alikuwa anataka kutupa yani hope sisi kwake yeye rahmatullah alayhi.
ndio, ndio. Subhanallah, subhanallah. Darsa, ndio,
Yani nakumbuka nilipokuwa siku zake za mwisho still hajatulia, ananiambia Mselem, twende Abu Dhabi, nimeitwa kwenda kufanya workshop.
ndio.
Sheikh Khalfan kashafanyiwa maamalia mangapi Germany, ana mifuko huku na huku, mifuko ewa, kishakatwa katwa matumbo na nini, maskini.
Operation, upasuaji.
Lakini skill tunatwenda, tunapanda gari, tunaendesha masafa yote hiyo makilomita 500 takriban kufika kule mahali. Hata njiani maskini tuna inabidi nikasimamishe gari kwa kibla ili apate kusali, kwa sababu alikuwa kwenye kiti na alikuwa anamletea chupa ya maji kutawadha, alafu mwisho ananiomba msamaha, ananiambia Mselem, siwezi kukamata miguu yangu.
Allahu akbar, Allah,
Kwa hivyo ananiambia nisamehe sana, yani ukiwa unaweza kunikosha miguu yangu. Mimi nilikuwa nikimwambia shekhe, hii ni fadhili kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa mimi nimeweza kukosha miguu yako, lakini alikuwa anakosha, alafu ananiambia Mselem, usijali, pale pale ananichekesha, ananiambia mimi na tahara zaidi kuliko nyinyi. Naona hii mifuko miwili nilikuwa nao kulia na kushoto, jamaa wakinifanyia mashakili yote nitakuwa kaka uboi, nitayatoa nitawapiga nayo. Mimi sasa hivi daima tahir.
subhanallah,
Yani katika yote maradhi yake bado anachekesha na anaonyesha kuwa yeye hayupo kwenye nini. Na kitu kiliniumiza mara moja siku zake za mwisho hivi tunakwenda Abu Dhabi, tumekwenda kufanya workshop na yeye ndo taabani namsukuma kwa kiti.
subhanallah, subhanallah.
So wengine ile picha aliyoionyesha Ali pale, mimi nimevaa suruali na yeye kavaa kanzu.
Ndio, naam.
Ilikuwa mara nyingine mimi inabidi nivae suruali kwa sababu ya ile kuvuta kiti, kumpandisha, kumnini, inakuwa easier kuliko kuvaa kanzu.
Bahati yako Sheikh Msalim, bahati yako.
Na ewa kama hivyo. Kwa hivyo nilikuwa nikivaa kwa sababu iwe easy mimi kumweka kwenye kiti na nini. Tumekwenda kule katika siku ya kule, akaanza kunyanyuka na yeye kafanyiwa amalia na taabani, anakwenda kwenye meza mpaka meza, meza kwenye meza.
Ndio.
Naambia Sheikh, microphone unayo, watu wanakusikia, kaa kwenye kiti chako, huna haja kufanya hivyo. Anaambia la, Mselem, niachilie. Hawezi yeye, lazima aendie kila meza azungumze nao, afahamishe au nini, mpaka mwisho katika ile kazi anofanya kwenda na kwenda, maskini, nikaona damu kwenye nguo yake, imeanza kutoka damu kwenye jarha yake.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kaambia Sheikh, damu zinatoka kwenye kanzu yako Sheikh.
Subhanallah, subhanallah.
Akamwambia Sheikh, kidonda chako unajiumiza Sheikh, pumzika, damu zinatoka. Akaniambia Mselem, ma mushkila, ma mushkila, si nini si nini. Akatoka akaenda zake chooni, akasafisha kanzu yake na maji na nini, akarudi tena kufanya kazi
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
mpaka karibu ya magharibi. Narudi naye namsukuma na kiti, tunaingia kwenye hoteli. Ananiambia Mselem, naweza kuomba kitu kwa hisani yako? Kaambia Sheikh tu niambie unachotaka.
Mhm.
Ananiambia kuna watu watano sijui wanakuja, wamenipigia simu, watakuja kuniona kunishauri mambo, baadhi ya vitu nini, na mimi kwa hali yangu unaniona, unaweza kunifikisha chumbani alafu ukaongoja hapa kwenye reception ukaniletea chumbani kwangu? Naambia Sheikh, haram alik Sheikh, ushachoka, umetoka leo kamili, unafanya kazi na amalia yako na hivi inatosha Sheikh, bado unastakbili watu.
Subhanallah,
Akasema Mselem, nifanye niambie msije, niambie wasije, siwezi Sheikh, kwa hisani yako ukiwa unaweza niongojee tu hapa, wakija niwalete walete kwenye chumba changu. Wakaja jamaa wa Khaliji kiasi watano, nikawangojea, nikamfikisha chumbani kwake, alafu nikawachukua nikawapeleka. Mimi nikaenda zangu kulala, taban kasuli, nimeshapata faida ya kusali jamaa, niko pale safarini na sali magharibi na isha na usingizini.
subhanallah,
Yeye nikasikia kakaa mpaka masaa sijui 10, 11 usiku na wale watu, anawafundisha katika mambo ya business, mambo ya nini amekuja kuchukua.
subhanallah.
Kwa hivyo Sheikh alikuwa Sheikh Khalfan hana leave.
Masha Allah.
Sheikh Khalfan alikuwa hana weekend. Sheikh Khalfan alikuwa hana kulala. Alikuwa na shaka hata Sheikh Ali hapa yuko kwenye studio na anakumbuka tulipokuwa tunasafiri naye, kitu cha mwisho yuko kwenye kitanda kabla hajalala na kitabu chake anasoma, kile ndio kilichomlaza.
أخوي علي أظهر نفسك ولو لثواني. أخوي علي أظهر نفسك ولو لثواني.
Aiyo, tena alikuwa daima na kitabu chake kile, ndio dawa yake ya usingizi ya kumlaza,
Mhm.
au sio Sheikh Ali?
Naam أخوي.
Titazakara Sheikh Ali anatuona, titazakar Sheikh Ali Sohar tulipokuwa tukaenda na nini mzee, na alikuwa Sheikh mtawadha akhir daraja, akhir daraja, yani kila anakwenda naye anamhisi yeye ndio wa chini kabisa.
ايه. نعم نعم. سبحان الله.
Ukikaa utajihisi wewe kama wewe ni elimu kuliko yeye, lakini yeye mashaallah bahari, na sisi hatujapata hata kitonyi katika bahari yake.
Naam, naam. Subhanallah. Taban mpendwa mtazamaji, ndugu yetu Ali Al-Far'i ndio mwendeshaji wa kipindi hichi.
Kwa hivyo hivi,
Mwenyezi Mungu atamjaze kila la kheri. Naam akhui Sheikh Msallam.
amin, amin, amin. Kwa hivyo kama nilivyokuambia Sheikh, mimi Sheikh Khalfan kweli alikuwa anatuambia kwa yani karibu nitashuka uwanjani na nini, alikuwa akitupa hope, lakini nikitizama fi'li zake nyingine nilikuwa nahisi Allahu a'lam, la ya'lamu al-ghaib illa Allah, lakini kuna kitu alikuwa anakihisi.
Mm.
Kwa sababu gani? Nitakwambia mathalan, mimi kabla hajafa Sheikh kafa wanasema tarehe 11 au 12 mwezi wa 5 2015, lakini ina shaka kafa kabla ya tarehe 12, ilikuwa midnight ya 11, Allahu a'lam.
Mhm. Ndio, ndio, yani clinically dead.
Almuhimu mimi aiwa, alikuwa ndio alipokufa kwa mujibu wa mtoto wake, na shaka ni kabla ya 12, Allahu a'lam.
Ndio, mm. Ndio,
Lakini mimi nimeenda kumwaga katika tarehe ile ile aliyokufa,
mhm.
usiku wake nimeenda kumwaga kwa ninasafiri na kwenda Malaysia.
Ndio.
Nilipokwenda kumwaga mara ya kwanza, namhisi kuwa anantizama, alafu yeye yuko kwenye kitanda kalala, alafu kanikumbatia hivi, namwaga nimemkumbatia, akaweka mikono yake nyuma ya mgongo wangu, akafunga mikono yake. Kila nikinyanyuka nanyanyuka na mimi, ananiambia bado sijashiba msema. Nahisi kuwa khalas atafungua mkono wake, nanyanyuka naye anakuja na mimi, hajaniacha. Mara tatu nimefanya hivyo, nikafikiria akishamaliza, lakini alikuwa hajaniacha. Na nimesikia sio mimi, kuna watu wameenda kumtembelea katika siku hizo hizo, alikuwa anafanya hivyo hivyo.
Subhanallah,
Kwa hivyo nilivyosikia na kwa vile alivyofanya kwa mimi, nikahisi kama alikuwa ananiaga, rahmatullah alayhi, kwa sababu nilipofika tu Malaysia mimi ndo nikapata habari kwa yeye kafa, nikashindwa hata kuja, kwa sababu ndege ile ile nilokwenda mimi, mtoto wake alikuwa Malaysia, akasikia kabla yangu, akapanda ile ile ndege akarudi Omani, mimi nikashindwa kuja.
subhanallah. Mhm. Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eh,
Labda Sheikh, wa maasi yangu Mwenyezi Mungu alikuwa hataki nimzike.
la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hashak, tumfanye dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, Sheikh wangu, tufanye dhana njema.
Kwa hiyo amin.
Lakini tunapozungumzia mwisho wake, hatima ya Sheikh wetu, bila shaka kuna maneno mengi yamesemwa na watu ya kwamba kadha wa kadha, sijui ukweli na uhakika uko wapi Sheikh wetu, hata tumezungumzia maziko na vile vile Ni mashehe gani ambao waliosalia janaza lake na waliohudhuria na idadi ya watu kama unakumbuka waliohudhuria katika janaza lake?
Naam, watu gari zilisimama siku hiyo mpaka kwenye nasikia roundabout ya Wave kule, yani ilikuwa magari hayafiki hata kwenye nini.
Mhm, mhm, mhm.
Watu waliomzika Sheikh Khalfan sijawahi kusikia, mimi nimeambiwa tu, nilikuwa sipo, nilikuwa Malaysia walilasaf shadid.
Kabisa.
Na hivyo hivyo yani kunao yani karama nyingi watu wamezisikia, lakini mimi siwezi kuzithibitisha, lakini inatosha.
Mhm, ndio. Lakini kabla hapo, samahani shekhe wangu, tungezungumzia mashekhe wakubwa ambao walihudhuria janaza lake na wakamsalia hapo. Hilo muhimu sana kulitaja shekhe.
Ndio mashekhe wa Omani yani na takriban nakwambia yani tuseme Wepe alikuwa hajahudhuria, sio Wepe kuhudhuria, Wepe alikuwa hajahudhuria.
Naam, naam, naam. Samahat Sheikh Ahmed Khalili, Sheikh akina Sheikh Sawafi na wengineo wengi walikuwa pale.
Wote walikuwa wanamjua Sheikh Khalfan na wote wanamjua juhudi zake. Alikuwa hamna shekhe alikuwa hamheshimu, ya alikuwa hamwendi kumtembelea, akasoma kwake, akamnini, akafanya majamiat, akafanya. Kwa hivyo shekhe alikuwa anajulikana katika kila mtu, yuko katika kila kitu, katika kila kheri, katika kila mazuri, katika kila da'wa, katika kila muhadharat, katika kila kitu Sheikh Khalfan alikuwepo, na kama nilivyokuambia,
Mhm. Kisa cha mwanamke ambaye sio Muislamu na baada ya kufa kwa shekhe wetu alitunga kitabu ambacho kinamzungumza Shekhe Khalfan Al-Esiry pamoja na kuwa yeye sio Muislamu.
naam, na sio yeye tu, wengi wengine hivyo hivyo walivyokuwa wakimpenda Sheikh Khalfan.
Mhm.
Na hicho kitabu kakitunga huyo mwanamke, alikuwa akimfanyia interview kwenye TV ya Omani au FM ya Omani. Alikuwa Sheikh Khalfan Ramadhani daiman yuko kwenye ma TV na kwenye ma FM, hatulii, anatoa mawaidha mchana na usiku.
Ndio, ndio.
Sisi tuko kwenye nyumba zetu tunafuturu na nini, yeye anafuturu kwenye TV.
Mm.
Hivyo ndio alivyokuwa himma yake alikuwa.
Subhanallah.
Kwa hivyo ametunga. Naam.
Shekhe Saud Al-Hashimi vile vile ni katika moja ya waliokuwa wapo karibu kabisa au katika waliomzika shekhe wetu Khalfan Al-Esiry, alizungumzia kwamba alikuwa ananusa harufu ya miski wakati, na vile vile ilionekana tabasamu katika uso wake na pamoja na kuwa kulikuwa na harufu ya miski inatoka ndani ya kaburi lake, alikuwa anapa anasema wallahi wallahi na masul ama wallahi taala kwa maneno anayosema. Hili vile vile azungumzaje shekhe wetu Al-Khaifi?
Nimeyasikia mengi Sheikh, hata zaidi ya hayo ya Sheikh wetu wa Sheikh Saud Al-Hashimi.
Ndio, naam,
Nimesikia kwa wengine mashekhe wa imamu misikitini waliokuwepo mambo mazuri mazuri, lakini mimi mwenyewe nilikuwa sipo.
naam, ndio, ndio,
Lakini kuna mmoja katika mashekhe wakubwa wa Omani, mara moja nimemsikia, na hapo alikuwa katika itikafu katika msikiti wa Jitali, alikuwa anatusomesha sana huyo shekhe.
mm, mm, ndio,
Anasema alipokufa Sheikh Khalfani akaona vile watu na zahma na nini, na yeye mashallah shekhe mujtahidi hivyo katika mujtahidin, lakini sitaki kumsema jina lake kwa sababu labda hatopendezewa.
ndio,
Akamwomba Mwenyezi Mungu siku ile kabla ya kulala, akamwambia ya Rab, nionyeshe manzila ya Sheikh Khalfan.
pahala pake.
Kasali usiku, akamwambia nionyeshe huyu Sheikh Khalfan ni nani, nataka kujua manzila yake.
Mhm.
Anasema nikalala usiku kabla ya alfajiri, nikaota Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto, kachukua mpira kama mwezi, nuru kama mwezi mkononi mwake, anampa Sheikh Khalfan rahmatullah alayhi.
Allahumma salli wa sallim ala. Mhm. Allah, Allahu akbar, Allah,
Anasema halafu akachukua mwingine akanipa mimi.
mm,
Basi sema inanitosha.
Allahu akbar, Allah,
Akajua hiyo naiakidisha mimi na huyu mtu namjua juu chini, huyu Sheikh namjua, yani katika mashekhe wetu, maalimu wetu.
Allah, Allahu akbar.
Kwa hivyo yani Mungu ampe rehma Sheikh Khalfan na ampe yani jannatul ula, na ampe ya juu kabisa katika pepo, kwani hakikatan yani kama nilivyosema, tukikaa hapa tukazungumzia Sheikh Khalfan usiku na mchana hatumaliza katika yani kheri zake na nini.
Naam, amin, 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 kabisa kabisa.
Mimi mwenyewe kuna mara nyingi kanitoa katika mashakili nilikuwa nayo, kanisaidia.
Naam,
Hamna mtu duniani alionisaidia kama alivyomsaidia yeye, lakini hata kumwambia mtu mzee.
Allah, Allahu akbar, Allah, ndio,
Na kama mimi wengi wapo alikuwa akawasaidia kama nilivyosema. Nimefanya naye kazi, lakini ile yani jazaa alionipa kwa kufanya kazi naye ilikuwa mafrudh mimi nimlipe pesa kwa ile mafunzo alionifunza, lakini alikuwa akinipa haki yangu juu ya haki yangu mara 100 kuliko nastahili kwa kazi nilikuwa nafanya mimi, wala hajashtaki hata siku moja.
ndio, ndio, Ndio. Allah, Allahu akbar, Allah.
Hata mara nyingine nakumbuka mara moja ilikuwa hatuna kazi, tulikuwa tukifanya kazi ya kufundisha watu consultancy, na tulikuwa yani tumesimama muda kwa sababu ilikuja siku za Ramadhani, alafu sijui kaja nini, kiasi miezi miwili hajafanya kazi yote, sijaleta pesa zote kwa sharika wala nini.
Ndio, ndio. Eh, ndio.
Mzee, siku hiyo niko hospitali, nimempeleka mtoto wangu hospitali, akanipigia simu ananiambia Mselem, uko wapi? Nikamwambia niko Star Care pale karibu na City Center si.
Mm.
Akanambia mzee, unaweza kidogo niambie uko wapi nitakuingia. Nikamwambia la la Sheikh, una nini? Akaambia basi kwa hisani yako unaweza kutoka nje kidogo nakuja mimi sasa hivi. Nipe dakika 5.
Mm.
Nikatoka nje, akanipa barua kama bahasha ndogo.
Mm.
Nikamwambia nini Sheikh? Kwenye kioo yani. Kaambia Sheikh nini? Akaniambia la basi mimi na haraka kidogo nakwenda nafungua, kumbe cheki imeandikwa 10,000 ndani yake.
Allahu akbar, Allah,
Nikamwambia Sheikh, sijafanya kazi mimi miezi miwili sasa hivi, kwani unanipa hizi? Akaniambia sasa ikiwa hujafanya kazi ukae na njaa.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Naambia Sheikh, lakini akaniambia basi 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 usiongeze hiyo haki yako. Akaondoka.
Allahu akbar, Allah,
Na hili nakwambia, hili ni moja katika 100 nyingine alikuwa siwezi kuzungumza, singe naogopa sije kwa mwenyewe labda alikuwa hataki, na naogopa atakuyasema sasa hivi ikawa yeye hatopendezewa.
subhanallah. Naam,
Kwa hivyo, lakini nakwambia Sheikh Khalfan alikuwa karim sana, alikuwa mtu mwema sana, alikuwa yani, hata mara nyingine nilikuwa nikimuuliza Sheikh, wewe tunatoka safari, yani kama mara moja tumefika Libya baada ya masaa takriban 24 kwenye ndege, yani lazima tusimame Jordan masaa 7 airport, alafu tupande ndege nyingine Jordanian, sijui Royal Jordanian, ndio tuweze kufika Libya siku zile.
naam. Mm. Mm.
Kufika tu matar pale, mimi nashuka nakuja kuchukuliwa, naona jamaa wanamgojea kigrupu cha watu, Sheikh, tunakwenda FM.
Mm.
Naambia Sheikh, Libya FM tumechoka.
Allahu akbar,
Ambia wewe, hiyo hapo gari nyingine, nenda hotelini starehe, mimi nitakuja baadaye. Basi nakwambia Sheikh, niko kule hotelini, jamaa ananifungulia radio, namsikia Sheikh Khalfan anazungumza Libya kwenye FM.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Na hivyo kila tunapokwenda Sheikh, anapokuambia alikuwa sio nini tu, anarudi hapa mara nyingine hivyo, tunarudi kutoka Libya mathalan, na hivi tunafika baada ya 24 hours Omani, anakuwa ananiambia Msele, mimi nakwenda nyumbani kuchukua begi jingine, tuna nguo na kwenda zangu Ibra. Vipi Sheikh?
Allah.
Anasema na promise leo baada salati al-fajr na muhadhara lazim niende, kwa hivyo maaleshi yani.
Ibra kijijini. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sheikh, sio sisi, sio sisi Sheikh, sio sisi Sheikh, ndio hivyo nakwambia.
Umma fi insan, umma fi insan. Bila shaka Sheikh Khalfan Al-Esiry amejijengea umri baada ya umri wake. Amekuwa anatajwa kwa utajo ulikuwa mzuri, mwema, tena murua kabisa, hasa tunapozungumzia katika kila nyanja, katika wanja, kama yeye ni baba, mwanafamilia, daia, mwenye kazi, mwenye cheo kikubwa katika nchi Sheikh. Lakini pia yote haya aliweza kuyahimili na kuyakusanya, bali na kujipanga vizuri mpaka akaonekana katika muonekano ambao mpaka leo ni kigezo kizuri kabisa kwa kila aliyekuwa ni kijana, mzee, tena labda kama ni daia, kama ni mfanyakazi, kama ni kiongozi, kama ni mpanga wakati, katika kila uwanja utakuta Sheikh Khalfan Al-Esiry alikuwa amejipanga vizuri sana, hasa bila shaka tunaiona wazi kabisa hapa aya aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale ambao watakaopigana jihadi kwa ajili yetu basi tutawaongoza njia.
Naam,
Na Sheikh Khalfan katika hao waliongozwa njia na Mwenyezi Mungu hadi ikawa amefika katika sehemu au nafasi ambayo aliyokuwa nayo. Sijui Sheikh Msallam, kuna swali labda ulitamani kuulize kuhusu Sheikh Khalfan au kuna kitu ambacho labda si kuuliza na unatamani kukizungumza pia ili tupate kumaliza halqa yetu. Na kila Sheikh Khalfan tukimzungumza siku tatu mfululizo tuweze kumpa haki, lakini pia hili itakuwa labda chanzo cha halqa zingine huko mbele kama tutapata wasaa na wakati pamoja nawe Sheikh wetu Msallam.
ndio nakwambia Sheikh, yani dalili kuwa sasa hivi toka kafa Sheikh Khalfan miaka 8, lakini tunamhisi kama yuko na sisi bado.
Na ndio.
Elimu zake, niko kazini, niko msikitini, si kai muda ila namsikia mtu anamtaja Sheikh Khalfan kadha kadha, Sheikh Khalfan kadha hivyo.
Allah Allah Allahu akbar.
Hata kazini Sheikh Khalfan kaja hivi, Sheikh Khalfan kavaa hivi. Hata mimi ukiona katika ile picha iliyoonyesha Ali, nimejaribu kwenye mara nyingine kumuiga baadhi ya mambo alivyofanya, hata katika muhadhara yake alikuwa akifanya hivi, mimi nikafanya ile picha, ile dalili nilikuwa najaribu kumimitate Lakini taban kama hivyo nilikuwa najaribu hata katika kwenye muhadhara ni imitate, lakini Sheikh sifaulu daima.
Eh, Na
Yani mithal moja tuchekeshe watu, alikuwa daima jamaa akimwambia mashallah ndevu zako refu na hivyo, anasema sina time kwa kazi nilikuwa nazo, sina time hata kushevu. Nasikia wajua anacheka. Mara nyingine anawaambia jamaa kuwa aiwa, anawaambia jamaa kuwa bwana, unajua ile Gillette company ile inafanya viwembe vya kunyoa, anasema umenipa million dollars ninyoe ndevu zangu wanchukue, lakini nimekataa.
kumbe anapata sunna maskini. Na ndio.
Nasikia watu wanacheka. Siku hiyo mimi niko Kuala Lumpur Malaysia, natoka nyuma yangu kapepo jamaa mmoja nikamjua kwa ni Mwamerika businessman, kabeba mabegi na makoti makubwa hivi, akaniambia kama Sheikh Khalfan, akaniambia you have a nice beard, yani una ndevu nzuri.
Eh, ndio. Aha.
Nikataka kufanya kama Sheikh Khalfan, nikamwambia bwana, unajua wewe kwa Gillette company imenipa million dollars ninyoe, lakini nimekataa kunyoa. Sasa baada ya kucheka jamaa, uso wake ukabadilika, akanambia kweli amekwambia kwa sababu mie niko katika board ya Gillette. Kumbe ni board member mkubwa mkubwa wa Gillette ya company kaja Malaysia. Nikamwambia I'm really sorry, ilikuwa mafrudhi hiyo joke hiyo, lakini imekutikana na mtu sio, kwa hivyo bora nisifanye tena hii joke. Katokezea jamaa ndo mkubwa wa Gillette yeye. Kwa hivyo Sheikh Mange tunajaribu kuiga lakini hatuigi. Lakini kama ninavyosema, miaka 8 toka kafa Sheikh Khalfan, hii halka tunaifanya leo tunamzungumzia dalili kuwa mema yake na mambo anayofanya bado hayajesha.
Naam, naam,
Na kama nilivyosema, tutafanya, tutasema, lakini hatuwezi kuyakava kila kitu.
naam, naam.
Naomba Mwenyezi Mungu rahma zake tu ampe kama nilivyosema pepo ya juu, na tuendelee kumwombea dua, tumwombee madua, kwani yeye daima na kama alivyokuwa labda hahitaji dua zetu, lakini sisi kwa kumwombea dua yeye, Mwenyezi Mungu atatupa rahma hivyo hivyo, atukutanishe naye insha Allah katika pepo ya juu kabisa yaum alqiyama ya Rab, na atusameh kwa taksir, kwa sababu mimi daima daima nahisi kuwa nimekasar sana kwa Sheikh Khalfan, nahisi sana nimekasar, na ninaogopa sio kuwa Sheikh Khalfan kanhamakia kwa sasa hivi, kwa mimi nimekasar kwa vile nitavyomsema, nitamzungumzia, sitomfikishia haki yake.
Ndio. Amin, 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 amin. Subhanallah. Hapana, hapana.
Kwa hivyo namwomba Mwenyezi Mungu anighafirie kwa kila nilolisema na kila nilokuwa sijalisema linomfikisha kwa Sheikh Khalfan na mema yake aliyokuwa kayafanya.
Naam, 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 naam. Jazakallah khair Sheikh Musallam Alkhaifi.
Astaghfirullah wa atubu.
Bila shaka hili ulilolisema leo na yote uliyoyasema ni mambo adhimu kabisa, fikiri labda yatamjenga mtu kifikra. Nafikiri kipindi cha leo kimemgusa kila kijana, kila mzee, kila mzazi, kila mlezi, kila daia. Mimi kimenigusa sana kipindi hiki, nimepata kumjua kiundani zaidi Sheikh Khalfan Al-Esiry, pamoja kuwa tunamjua, lakini wewe sahibu wake ulikuwa naye bega kwa bega, mkono kwa mkono katika safari zenu mbalimbali, umepata kumjua kiundani zaidi, kama wanavyosema safiri ili umpate kumjua, na umemjua Sheikh Khalfani kiundani. Alikuwa ni sahibu wako, alikuwa ni ndugu yako, alikuwa ni mwenzako katika kazi, bali ni daia mkubwa kabisa katika nchi yetu ya Omani, ambaye alikuwa anaashiriwa kwamba ni mtu ambaye anafatwa na vijana, anafatwa na watu, na msikiti wake ulikuwa unajaa full kuhakikisha kwamba watu wanasikiliza hotuba zake mbalimbali. Akawa karibu na watu, akawa karibu na wakafiri pale hadi kuna jambo moja muhimu sana Sheikh, labda kama ipo, labda kama unalikumbuka. Je, Sheikh Khalfan alisilimisha watu wangapi katika uhai wake? Kwa kumalizia.
Mimi kusema ukweli siwajui wote, lakini nilosikia si chini ya 300 aliwasilimisha tunawajua sisi, wengine anawajua yeye.
Masha Allah. Na Allahu akbar.
Yani alikuwa akisafiri mahali mwingine, sisi hatuendi hivyo hivyo. Afrika utakutana kana watu kwa magrupu, anazungumza nao na nini.
Mhm.
Kwa hivyo idadi ya kweli hatuijui bidhabt, lakini kasilimisha watu wengi na nahisi mpaka sasa hivi kwa vile alivyowafundisha wale watu waliosilimu wanaoingiza wengine, na inshallah adadi zao zinazidi biidhnillahi taala.
Aha. Naam. Naam. Na nakumbuka kuna klipu moja pia alikuwa anasilimisha mtu katika maradhi yake ya mwisho akiwa nyumbani kwake anampigisha mtu shahada. Klipu ile ilienea mpaka wakati huo bado anasilimisha watu, mashallah.
Kama nilivyosema, Sheikh Khalfan alikuwa hana leave, hana sick leave, hana office leave, hana business leave, hana weekend.
Naam, naam.
Alikuwa anashangaa watu wakilala mpaka saa 9 asubuhi, alikuwa halali.
Allahu akbar.
Baada ya alfajiri anaanza kazi.
Naam, naam, naam,
Alikuwa akisilimisha watu. Mi mwenyewe mara moja, kuna msichana mmoja kaniambia kuna yaya wake atakuingia, nikampeleka, hata amesahau kuleta picha zake, lakini nao picha kakaa kwenye kiti chake cha maradhi kile cha maringi, anamsilimisha yule mtoto wa kike.
Kwa hivyo fi'lan mpaka siku zake za mwisho bado watu wanakwenda wanasilimu kwenye mikono yake.
Masha Allah.
Kwa hivyo kama nilivyokuambia, adadi ya kweli hatuijui, anajua Mwenyezi Mungu, lakini tunamjua Sheikh Khalfani alikuwa himma yake na hamu yake yote ni kuwaingiza watu katika Uislamu, na alikuwa hachoki kwenda popote, hata kwenda Uingereza akicheza masnuka na jamaa anaambia, lakini sharti kikushindeni msikilize.
Naam, naam, naam.
Wanasema okay, namfikiri hajui, anacheza snuka anawashinda, anaambia sasa hivi kaeni msikilize, ndio nakwambia nini. Kwa hivyo alikuwa ana asalibu mbalimbali Sheikh Khalfan, asalibu mbalimbali katika, na kama nilivyosema, tukitaka kuendelea masaa mengine 10 tunaweza kuendelea, lakini najua kipindi na watu watachoka kidogo kidogo, insha Allah tutafika biidhnillah.
Allahu akbar. Katika dawa. Naam, naam. Kabisa, kabisa. Naam, naam. Inshallah taala katika huko mbeleni, inshallah tukipata fursa na wasaa tutaandika pointi nyingine ambazo tunaweza kuzungumza kwa upande mwingine Sheikh Khalfan, ili watu wapate kumjua kiundani zaidi. Tumshukuru sana Sheikh wetu Msallam Al-Khaifi kwa haya aliyofikisha, yamegusa hisia, yameibua hisia kila atakayefuatilia kipindi hiki, na bila shaka wengi ambao walikuwa wanamsikia Sheikh Khalfan, lakini kupitia kipindi hicho watapata kumjua zaidi, kumfahamu ni nani kama ni daia, kumfahamu zaidi kama ni kiongozi mwenye kupanga wakati wake, ukarimu wake na mengi ambayo Sheikh Msallam Al-Khaifi umeyasema kupitia kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atakujazi kila la khair, na vile vile anasema atamrahamu sahibu wako ndugu yako Sheikh Khalfan Al-Esiry, Sheikh wetu mkubwa, mwalimu wetu, mzinduzi wetu. Mwenyezi Mungu amlaze pema na vile vile amfufue pamoja na wema waja wake wema, na atukutanishe fi janna al-firdaus ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jazakallah khair Sheikh Msallam Al-Khaifi, Mwenyezi Mungu akujaze kila la khair. Nakwambia tibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min al-jannati manzila.
Amin. Jamian jamian Sheikh, jamian barakallahu fikum, na kushukuruni sana mara ya pili kwa kipindi hichi, na naomba Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, hivyo hivyo kufikirisha risala ya kheri kwa watu wote na kutakia usalama na ukheri kwa watu wote.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri ya Rabb. Barakallahu fikum.
Amin. Na wewe vile vile mpendwa mtazamaji, shukrani zetu za dhati kwa kutegea wakati wako kupata kutusikia na kumfahamu kwa kiundani zaidi Sheikh wetu Khalfan Al-Esiry, Mwenyezi Mungu amrahamu na amlaze pamoja naye. Lakini pia shukrani zetu za dhati kabisa kwa fundi mitambo ndugu yetu mpendwa Ali Al-Fari, Mwenyezi Mungu atamjaze kila la kheri na vile vile atajalia hii kazi anayofanya katika mzani wa mema yake. Lakini pia nitakuwageni ndugu zangu wapendwa watazamaji, hadi tutakapokutana katika kipindi kingine kizuri kama hiki. Na kuacheni katika amani za Mola na rehma zake na baraka zake. Tuendelee kuombeana dua na kumwombea ndugu yetu Sheikh Khalfan Al-Esiry dua za ndani za moyoni za dhati kabisa. Allah amlaze pema na atukutanishe naye peponi. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Wa alaikum.